Kwa hivyo tunaangalia hali, nyakati na ukanushaji. Na kwa kuanza nakwambia kuna nyakati ngapi? Tatu. Kuna wakati uliopo ambao unawakilishwa na na, kuna wakati ujao ambao unawakilishwa na ta, na kuna wakati uliopita ambao unawakilishwa na nini? Na li. Kisha kuna hali sita. Tutaangalia hali timilifu ambayo inawakilishwa na me. Tutaangalia hali ya mazoea ambayo inawakilishwa na hu. Tutaangalia ki ya masharti, nge ya masharti, ngali ya masharti, na tutaangalia po. Na po, kumbuka, inaonyesha kitendo kusababisha kutokea kwa kingine. Kwa hivyo kitendo kimoja kinasababisha kutokea kwa kingine. Tutaangalia hali hizi sita na pia tuangalie nyakati hizo tatu, na katika sehemu hizi tutaangalia kukanusha. Kukanusha kwake, na kukanusha nimekwambia ni kufanya nini? Kukanusha ni kukataa, unakataa kitu hicho. Na kinyume cha kukanusha ni kuyakinisha, kwa sababu kwenye mtihani unasikia kuyakinisha. Kuyakinisha ni kukubali. Kwa unakubali kitu. Unaambiwa Maria hakwenda sokoni. Kama unakubali unasema Maria alienda wapi? Sokoni. Kukubali ndio kinyume cha kukanusha. Kwa hivyo tutaangalia kila nyakati hizi tatu, tutaangalia hali hizo sita, tutaangalia namna ya kukanusha sentensi katika nyakati hizo, tutaangalia hali ya umoja na wingi wa sentensi hizo ambazo tutakuwa zimewekwa pale. Kwa hivyo ni muhimu twende polepole, tuanze na nyakati. Na nyakati kama nilivyokuambia ni tatu. Na nyakati hizi tatu nimekuambia wakati uliopo ni kiambishi ni nini? Na. Wakati ujao ni nini? Ta. Na wakati uliopita ni nini? Li. Nimekuambia hivyo. Kwa hivyo katika sentensi wakati uliopo ni kitabu kinahaririwa upya. Ukiangalia nyakati hizi zote tatu, viambishi ambavyo nimezungumzia vya nyakati hizi unazipata kwenye ndani ya nini? Kitenzi. Ndio wakati unaambiwa ainisha kitenzi, ile na utapata pale tasi, unasema ni wakati. Wakati upi? Ndio maana iko pale. Kwa hivyo unaipata nyakati hizi ndani ya kitenzi. Angalia kitabu kinahaririwa upya, kitenzi hapo ni kinahaririwa, si unaona na iko pale kuonyesha wakati uliopo. Mazingira yananadhifiwa na wote, yananadhifiwa na wote. Kwa hivyo na iko ndani ya kile kitenzi yananadhifiwa kuonyesha wakati uliopo. Ufisadi unapigwa vita kote nchini, ile na inaonyesha wakati uliopo. Kisha kuna taa, na taa tumesema ni wakati upi? Wakati ujao. Chakula kitaandaliwa mapema, ni wakati ujao. Angalia taa iko ndani ya kitenzi. Wanafunzi wote watafanya mitihani kesho, taa iko ndani ya kitenzi. Bei ya petroli itateremshwa hivi karibuni, yaani ni wakati ujao. Kisha kuna li. Li ni wakati uliopita, kitendo kishafanyika tayari. Na pia ukiangalia kile kiambishi cha wakati uliopita kinapatikana ndani ya kitenzi pia. Michungwa ilipaliliwa juzi. Ilipaliliwa lini? Juzi si ni awali, ni wakati uliopita. Kuimba kwao kuliwapendeza wengi, kwa hivyo waliimba wakati uliopita. Walirejea mapema kutoka safarini, kwa hivyo ile li katika walirejea ndio inaonyesha wakati uliopita. Kisha nikasema kuna hali sita. Nikakwambia kuna hali timilifu ambayo inawakilishwa na nini? Me. Kuna hali ya mazoea inawakilishwa na hu. Kuna ki ya masharti, pia kuna nge ya masharti, kuna ngali ya masharti na kuna pe. Po. Po ni kitendo kusababisha kutokea kwa kingine. Kwa hivyo tuanze na me. Me tumesema ni wakati timilifu. Timilifu inasema jambo limetendeka lakini muda mfupi uliopita, si ndio? Yaani bado tunaweza kuona athari ya kitendo hicho.
Kitendo kimetendwa, lakini muda mfupi sana umepita tangu kile kitendo kitendwe. Kwa hivyo bado kuna ile athari ya kutendwa kwa kitendo hicho. Kwa mfano, udogo umetolewa wote, ni hali timilifu, umetolewa, imeshatimia, yani ni muda uliopita, lakini si awali sana, bado matokeo yako. Kama udogo umetolewa pale, bado unaona labda kuna unyevunyevu, au umeambiwa maharagwe yameota vizuri shambani, bado matokeo yake ya kule kuota bado unaona labda maua yako bado, si ndio? Kisha kuna hali ya mazoea. Mazoea ni kitu hutendwa mara kwa mara au kila wakati. Masomo huhudhuriwa ipasavyo. Kwa hivyo kila wakati masomo yanafanya nini? Yanahudhuriwa kama kawaida, yaani kama inavyopaswa. Jina la mtu huanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo kila wakati jina la mtu lazima lianze kwa herufi nini? Kubwa. Ni mazoea, ndio maana kuna huu. Na pia angalia hata hali hizi huwekwa ndani ya nini? Kitenzi. Kisha kuna ki ya masharti. Na nimekwambia masharti ni kufanya nini? Kulazimisha, si ndio? Na wakati mwingine ni sheria lazima ifuatwe. Kushurutisha au shuruti. Ukisafiri leo utampata. Kwa hivyo kuna masharti pale. Ukisafiri leo tu ndio utaweza kufanya nini? Kumpata. Tulikuwa tukiimba alipokuwa akifanya nini? Akiingia. Kwa hivyo wakati alipokuwa anaingia walikuwa wanafanya nini? Wakati huo wanafanya nini? Wanaimba. Kisha kuna ngee ya masharti. Kwa hivyo ni vitendo viwili. Vyote hivi mimi huona ni vitendo viwili vinategemeana. Kingenunuliwa mapema kingekuwa nini? Bora. Wangefanya makosa wangeadhibiwa vilivyo. Kwa hivyo ni vitendo viwili ambavyo vinafanya nini? Vinaonyesha masharti na vinategemeana. Unaona, wakati unatumia ngee katika kitenzi cha kwanza au kitendo cha kwanza, lazima utumie ngee katika kitendo cha pili. Kisha kuna ngali. Ngali na ngeli. Ngeli pia ukitumia ngeli katika kitendo cha kwanza lazima ngeli ionekane katika kitendo cha pili. Pia ni masharti. Tungelivua samaki tungelipata pesa nyingi. Magari yangeliendeshwa vyema, ajali barabarani hazingefanya nini? Umeambiwa nini kuhusu zingelipungua? Magari yangeliendeshwa vyema, ajali barabarani zingelipungua. Ngali, mvua ingalinyesha tungalipata mavuno. Angalienda angalimpata. Unaona ni vitendo viwili vinafanya nini? Vinategemeana. Ukitumia ngeli katika kitendo cha kwanza lazima utumie ngeli katika kitendo cha pili. Tofauti ya nga, si tulikuwa kwanza tumesema pale nge. Kingenunuliwa mapema kingekuwa bora. Bado kuna uwezekano, si ndio? Bado kuna uwezekano. Hata wangefanya makosa wangeadhibiwa. Bado kuna uwezekano wakifanya makosa watafanya nini? Wataadhibiwa. Lakini ngeli na ngali, tendo limeshafanyika, hakuna uwezekano. Jambo lishapita, lishafanya nini? Lishapita. Si kuna li. Tungelivua samaki, tungelipata pesa nyingi. Hawakuvua na watapata nini? Pesa nyingi. Hakuna uwezekano. Magari yangeliendeshwa vyema, ajali barabarani zingelipungua. Bado watu hawezi kuendesha vyema na ziwezi kufanya nini? Ni jambo ambalo lishapita. Hakuna uwezekano kabisa. Angalienda angalimpata, hakwenda na hakumpata, na haiwezekani tena, si ndio? Hakuna uwezekano. Kisha kuna po. Po nimekwambia po ni kitendo kusababisha kutokea kwa kingine. Kwa hivyo hiki kitendo kikifanywa kinasababisha kutokea kwa kingine. Watakapolima watavuna mazao maridhawa. Kwa hivyo wao kufanya nini? Kulima kunachangia wao kupata nini? Mazao, si ndio? Kama hawatalima hakuna kitendo cha nini? Mazao. Ndio maana nasema kuwa po inaonyesha kitendo kusababisha kutokea kwa kingine. Nilikuwa nimekwambia kitendo kimoja, na kitendo hapa ni kulima kunasababisha kuvuna nini? Mazao mengi. Kwa hivyo hawezi wakavuna mazao mengi iwapo hawatafanya nini? Hawatalima.
Anaponusa marashi huchemua sana. Kwa hivyo ina maana lazima anuse marashi ndio aweze kufanya nini? Kuchemua. Kwa hivyo kuchemua kunatokana na kunusa nini? Marashi. Kama hata nusa marashi ataweza kuchemua. Kisha pale umeambiwa ukanushaji. Sasa tunakanusha mazoea, hali ya mazoea. Na ndio maana nikakwambia kukanusha ni kukataa, na kinyume chake cha kukanusha ni kuyakinisha, na ndio kukubali. Kuyakinisha pale umeambiwa amekubali, mimi ninaenda. Inakuwa nini? Mimi sifanyi nini? Siendi. Na kukubali ni sisi tunafanya nini? Tunaenda. Na ukanushi sisi hatuendi. Lakini huo si mfano mzuri. Tuangalie wakati uliopo na nguo zinafuliwa. Ukiambiwa ukanushe unasema nini? Nguo hazifanyi nini? Hazifuliwi. Maziwa yanachemka. Ukikataa unasema nini kukanusha? Kazi inaendelea vyema inakuwa nini? Kazi haiendelei vyema. Somo linaendelea inakuwa nini? Somo haliendelei. Kwa hivyo angalia vizuri, ni wakati uliopo na. Angalia pale mwisho kuna e, e, e wakati unakataa, si ndio? Si unaona kuna wiki e, e. Kwa hivyo lazima kuna ile e pale mwishoni. Kisha ta ambayo inaonyesha wakati ujao. Unaambiwa hivi: katika kukanusha sentensi zilizo katika wakati ujao, viambishi vya ukanusho ni hu na ha. Ni vizuri uandike sentensi hiyo, ni muhimu sana. Kwa hivyo wakati unakanusha wakati ujao, viambishi ambavyo unatumia vya ukanusho ni hu au ha. Kwa hivyo inalingana na nafsi. Kwa hivyo hu na ha vinatumika katika kukanusha wakati ujao ambao unawakilishwa na kiambishi ta. Kwa mfano ukisema nitaondoka, ukikataa unasema sitaondoka, au tutaondoka, ukikataa unasema hatutaondoka. Bado ile ta ipo pale, lakini ukianza unaweza kusema hu, ha, hata unaona ile ya kwanza imetumia si, lakini zile nyingi ni hu na ha. Mfano, mlango utafungwa inakuwa mlango hautafungwa. Madini yatachimbwa inakuwa madini.
Hayatachimbwa.
Bahari itafurika inakuwa bahari.
Haitafurika.
Mgeni atawasili inakuwa mgeni
Hatawasili.
hatawasili. Kisha katika nafsi au kukanusha li. Li ni wakati upi? Li, kiambishi li kinawakilisha wakati upi? Wakati li, si nimekuandikia hapa, si uliopita? Kwa hivyo hapa katika wakati uliopita unaambiwa mbali na viambishi vya ukanusho vilivyotajwa hapo juu, yani si, ha na hu. Kwa hivyo ongezea si pale juu. Katika kukanusha katika wakati ujao unaweka si, hu na ha. Lakini wakati unakanusha wakati huu ambao ni wakati uliopita unaweka nini? Ku. Kiambishi ku kinatumiwa. Kwa hivyo unaweka ha kisha baadaye unaongeza ku. Lakini muhimu tu andika ile ku peke yake ndio hutumiwa. Kwa mfano, maua yalikatwa ni wakati uliopita, inakuwa maua hayakukatwa. Ile ku ndio muhimu, kwa sababu nyingi zinaanza na ile ha, hayakukatwa. Tunda lililiwa, tunda halikuliwa. Misitu ilihifadhiwa inakuwa misitu Haikuhifadhiwa. Muhimu ni kutilia mkazo ile kuu. Kisha kuna me. Me tulisema ni hali nini? Timilifu. Kitendo kimetendeka muda mfupi uliopita, lakini bado tunapata nini? Athari. Athari ya kutendeka kwa kile kitendo, si muda mfupi uliopita. Ni muda mfupi uliopita, samahani. Kwa hivyo katika me unaambiwa kiambishi ja hutumiwa. Nakumbuka vile viambishi vya kawaida si, hu na ha. Lakini sasa unaongezea ja. Vile unaongezea ja pale, angalia. Kiazi kimeoza inakuwa kiazi hakijaoza. Kumbuka kukanusha, wakati unakanusha hali hizi na nyakati hizi, lazima utatumia si, ha na hu. Kwa zote lazima utatumia si, hu na nini na ha. Lakini sasa tofauti katika me lazima utapachika ja. Ni kama wakati ulikuwa tunaelezea wakati uliopita lazima utaweka nini? Ku. Sasa lazima utaweka ja, utaongezea ja pia. Ndio unasema asali imerinwa, unasema asali haijarinwa. Jua limewaka, inakuwa jua halijawaka. Mhalifu ameshikwa, inakuwa mhalifu hajafanya nini? Hajashikwa. Kisha kuna hali ya mazoea, na mazoea yanawakilishwa na hu. Kwa hivyo katika kukanusha unakanusha kwa kutumia viambishi vile vya kawaida pale, si, hu na ha, unapachika pale. Kwa mfano katika sentensi, mikate huokwa, yani ina maana kila wakati unasema mikate ifanyi nini? Haiokwi. Au unasema ratiba hutumika kwingi. Kwa hivyo inasema nini? Ratiba haifanyi nini? Haitumiki kwingi. Waumini usali kila siku. Waumini hawafanyi nini?
Hawasali kila siku.
Kwa hivyo kesho nataka tuendelee nge, ngali na ki.